Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za uzima? Sawa sawa.
Ndiyo, karibu sana.
Bana, asante bana.
Ndiyo, sawa sawa.
Bana, mimi nimewatembelea. Nasikia nyinyi ni waigizaji mashuhuri sana katika wilaya hii ya Kishapu.
Ndiyo, ndiyo.
Sijui ni kweli?
Kiukweli sisi kwa Kishapu, tena sio Kishapu tu.
Ndio.
Hii tuseme ni kanda ya magharibi, mikoa yote ya kanda ya magharibi.
Sawa sawa.
Tunaamini ndo masuperstar.
Ndio.
Kwa hiyo Shinyanga, Mwanza, Kigoma, yaani mikoa ya huko yote, Geita.
Aha.
Na
Bana, nimeona katika movie yenu hii inaitwa Jeuri ya Grace. Inaitwa ni Jeuri ya Grace ni binti tajiri.
ile ni binti tajiri.
Ni binti tajiri. Kuna bango moja nimeliona linaitwa Jeuri ya Grace.
Ndio.
Ni movie ambayo mnatarajia kuitoa pia?
Hapana, Jeuri ya Grace ilikuwa tutoe, lakini sasa hivi nimeamua, kama unavyoniona tai yangu hapa kidogo inajielezea.
Ndio. Aha. Ndio, ndio. Safi sana, mambo ni mazuri.
Kwa hiyo tumezamiria kufungua shule ya ndoa, maana tumegundua katika jamii yetu watu wanasumbuka sana masuala ya ndoa, na ukiangalia tuko sisi maprofessional ambao tumesoma, ni vema tukaona katika jamii yetu tuje na igizo ambalo lina maudhui ya kufundisha jamii hasa masuala ya ndoa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Oho.
Naam.
Sasa bana, unajua mimi nilivyokuwa nimevaa hiyo tai imeandikwa shule ya ndoa, nikajua bana, huyu labda ni mtu fulani hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Eh?
Hapana, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya ndoa ambayo inapatikana Shinyanga, tena katika mtaa mdogo sana kwa kutazama, lakini tuko mastaa, tuko pale mji unaitwa Ukenyenge.
Wewe ni mwalimu. Aha. Ndio. Sawa sawa. Ukenyenge. Ndio jina maarufu sana.
Ukenyenge. Kwa hiyo shule tumefungua hapa, ipo Ukenyenge, na mimi ni mwalimu mkuu, lakini pia walimu tupo wanne ambao ni maprofessional kabisa, tumesoma vizuri, tunaelewa misingi ya mahusiano na ndoa.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo ndio maana umenikuta hapa, nilikuwa naandaa somo la kesho.
Oho. Ndio.
Kama unaona kitabu changu hichi hapa, unakiona
Hii ni ndoa.
ndiko kabisa, ndoa iheshimiwe.
Ndoa iheshimiwe. Safi sana, safi sana. Safi sana. Sasa bana, vipi ni changamoto gani ambazo mnazipitia katika masuala ya uigizaji?
Naam. Masuala ya uigizaji, changamoto ambazo tunakutana nazo, ndugu mwandishi wa habari, changamoto za uigizaji kwanza ni nyingi sana.
Ndio. Sawa sawa.
Ikiwemo kwanza jamii kupokea katika kazi hizi ambazo tunazifanya.
Ndio.
Unaona kabisa jamii ambayo tunaishi nayo watu wanakuwa ni wengine wagumu kuelewa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katika kikundi changu mimi vijana wako vizuri, wana hali, wanapenda kazi zao.
Sawa sawa. Mhm.
Kwa niseme katika waigizaji tu kiujumla, mimi bado sijapata changamoto kubwa.
Sawa. Sawa sawa.
Na ukizingatia vijana wangu, nimechagua vijana wengi wamesoma. Lakini tuna mabinti wamo, mamama wale wengi wamesoma.
Ndio.
Kwa hiyo sipati shida sana, na naamini hata katika igizo la shule ya ndoa ni watu ambao kwa kweli tutafikisha ujumbe muhimu sana katika jamii yetu, hasa kwenye jamii ya Kitanzania.
Sawa sawa.
Naam,
Sasa bana, niliona kuna kipande fulani hivi kama ni episode ya 4.
ndio.
Ulipata idea gani wewe kuchukua husika kama ule? Yaani kubeba beseni, unatembea mtaani, eh? Ni changamoto gani kati ya kutokana na igizo, ni changamoto gani ambazo ulizipitia katika nafasi husika wa nafasi hiyo?
Katika igizo la binti tajiri, ni igizo ambalo kwa kweli kwanza changamoto, mimi kidogo ni mtu maarufu.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu pia ni msomi na heshima zangu hata hapa mkoani.
Ndio.
Kwa hiyo kubeba beseni haikuwa kazi ndogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni ujasiri wa hali ya juu sana.
Ulivaa husika vyema sana.
Mimi kama mwalimu inatakiwa niwaonyeshe vijana kwamba kumbe unapopewa kazi inatakiwa uwe serious.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Ukipewa kazi nenda kaifanye kazi kama inavyotakiwa, kama ulivyopangiwa na mwalimu.
Ni sawa sawa. Ehe, ni jambo jema.
Kwa hiyo mimi na imani Igizo letu la Binti Tajiri, kama Watanzania watalifuatilia vizuri, lina mafundisho makubwa sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu ukiangalia huyo baba ambaye alikuwa anatembeza mboga, ina maana alifilisika na alikuwa mtu ambaye ana mali zake tu, kwa kweli alikuwa na maisha si haba, yalikuwa ni mazuri.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kitu gani kilichomfanya akaporomoka kiuchumi mpaka akafikia hatua ya kuuza mboga mboga mtaani?
Ndio.
Kwa hiyo kilichosababisha pale, ina maana kwamba kumbe tunajifunza, hata kama wewe ni tajiri, usitegemee kwamba labda umerogwa ndio ukafilisika, labda umetumia mali kwa anasa ukafilisika.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Kumbe hata magonjwa nayo yanarudisha nyuma kiuchumi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo japo maisha unaweza ukawa umeyaweza sana, lakini magonjwa yanaweza yakakurudisha nyuma sana kiuchumi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa maana yangu ni katika igizo hilo tunafundisha kwamba mtu ukimuona hajatoboa kimaisha usimcheke, maana haujui alikutana na kitu gani.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuifikishia ujumbe jamii kwamba wajue kwamba mtu usimwone hana mali, ni mpambanaji mzuri, inawezekana kuna sababu za msingi ambazo zilimfanya ashuke kiuchumi. Kwa hiyo usimcheke.
Sawa sawa. Ndio.
Ndiyo.
Bana, mimi nimefurahi sana kuona hasa kwenye hiyo episode ya 4.
Ndiyo.
Nilifurahi sana kuona ukivaa husika wa namna ile na uko vizuri.
Sawa. Sawa sawa.
Endeleeni kupambana.
Ndio.
Mungu ni mwema, atawasaidia na hakika mtaweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa, hata ulimwengu pia utashangaa.
Ni kweli, nakushukuru sana mwandishi, lakini nataka nifikishe ujumbe.
Ndio.
Nifikishe ujumbe hasa kwa Watanzania wote.
Sawa sawa.
Naomba wajiandae kuipokea kazi yetu ya Binti Tajiri.
Ndio.
Lakini pia tunawaletea kazi nyingine ambayo itakuwa ni tamu zaidi ya maisha ya ndoa, maisha ambayo wanakutana nayo kila siku.
Sawa sawa. Ambao ni wanandoa wengi watajikita kutazama kitu hicho.
Kwa mfano ni siku moja wanafunzi wangu walikuwa wananichekesha, nilitoa challenge kidogo.
Ndio. Aha.
Nikawauliza, hebu niambieni mmoja mmoja ni kitu gani ambacho mnakutana nacho hasa kwenye maisha ya ndoa. Na labda nimalizie kwamba shule hii wanasoma ni wale wanandoa tu.
Wanandoa tu.
Wanasoma wale wanandoa tu na wale ambao walishawahi kuoa halafu wakatengana na waenzi zao.
Ndio.
Hawa ndo wanasoma kwenye shule hii, na shule hii kwa kweli gharama tumewekea rafiki kabisa. Wanasoma kwa gharama nafuu.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu movie yetu waiangalie, waipokee pia.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, tunawakaribisha sana katika movie zote mbili.